Director, sasa niambia kwaya. Director, wena kwaya ugire. Iniga Director. Thank you very much. Na nginya security. Rĩu rĩ, nĩgetha tũthiĩ mũbange tũrĩ akenu, andũ arĩa nĩ mahũndũ kĩroho na nĩ ma ũndũ wothe tuge nĩ ibinda. Korabo. Aya, ĩ tuna.
Mambo ya SHA ni kweli inaumiza, inaumiza kwa sababu hata hapa Mount Kenya Hospital tuko na shida, kwa sababu tuko na deni tunahitaji ilipwe na SHA na ni deni kubwa, lakini ikilipwa inalipwa kidogo kidogo, ambayo haitoshi kulipa mishahara, haitoshi kulipa suppliers, haitoshi kulipa madaktari. Na sasa tuna operate na overdraft, na overdraft inaumiza hospitali. Kwa hivyo ni vizuri tuambie ukweli, kwa sababu inaonekana ile watu wanasema, wakubwa wanasema, na ile iko ground ni tofauti kabisa. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele. Deni ni kubwa, deni ni kubwa. Wakati tulikuwa tumeenda kwa headquarter ya SHA, kwa sababu tumeenda huko kuomba tulipwe, deni ilikuwa kama milioni 6, milioni 60, lakini sasa hii ni wiki ya 4 na imeongezeka, lakini ile tumelipwa ni 2.6 million. So shida inaendelea kuongezeka.